Mtaacha nchi nzuri yenu nyie, na nyinyi mtakapokuwa wazee mtawachia watoto wenu na wajukuu zenu nchi hiyo. Tusiwe instigated kwenda kwenye fujo, tubishane bila kupigana. Na kwa hili nataka niseme ni pamoja na wapinzani wetu. Huwezi kuwa na nchi inayoitwa ya kidemokrasia kama Tanzania bila kuwa na vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani vimetengenezwa na CCM ili watupinge. Katika kufanya hivyo wanatimiza wajibu wao wa kikatiba, wala hawatendi kosa. Lazima tuvilee vyama vya upinzani. Lazima tuwaone na wenzetu wakisema tuwasikilize. Na tunapowasikiliza tutekeleze yale ambayo Watanzania wanayataka. Hawatatutoa madarakani. Kwa hiyo upinzani si dhambi, na wala mpinzani si mtu mbaya. Mpinzani anakukumbusha utekeleze yale ambayo yako mbele yako, na ukitekeleza wananchi wanakuunga mkono, unaendelea kupata kura wewe. Na naongea hapa mbele ya wana CCM wenzangu, na nafahamu wapo ambao sio wana CCM, lakini wafahamu hata hao wapinzani kwamba bila CCM nchi hawana. Na nchi hii ni ya maana zaidi kuliko hata vyama vyetu vya siasa.
Kweli baba.
Kwa hiyo tupingane, tubishane, lakini tusigombane na wala tusivunje vunje nchi. Nchi hii ni yetu sote, ni nchi ya watoto wetu. Madaraka na vyeo ni utaratibu tu. Na ndio maana unamuona huyu leo CCM ameenda Chadema, katoka Chadema kaenda CCM, katoka hapa kaenda TLP, katoka TLP kaenda wapi? Kwa sababu hiyo movement haiathiri msingi wa nchi. Kwa hiyo pale anapotokea kiongozi anayepotaka tuvunje misingi ya nchi, tumwambie hapana, chama chako sawa, ideology yako sawa, lakini kuvunja nchi hapana.